Tena mmetoka huko mmehangaika na dunia, mmejikusanya, mmekuja kumwaga hapa hadharani. Hivi jamani, mbona mnataka kupoteza utamaduni wa Kitanzania? Mwanamke wa Kitanzania watakiwa ujitunze na pia uwe mstaarabu. Nyumba yangu ina wanaume wa rika zote. Ina maana mmeshindwa kujistiri mpaka nguo zenu za ndani.
Nguo za ndani?
Kama nguo za ndani, mimi naongea kama mama mwenye nyumba. Hivi ni nini mlivyonifanyia hapa?
Mama, mimi sio yangu.
Sio yako, ni ya nani? Kuniharibia nyumba yangu tu.
Sasa mama unaniangalia hivyo, unaniangalia nini? Unataka kusema hiyo chupi yangu au?
Ukisema hivyo sasa unamaanisha nini? Unataka kusema sisi tuko kwenye miili midogo ndio ya kwetu au?
Sasa na nataka mimi nijikubali direct kwamba ile chupi ni ya kwangu. Mimi nanitosha wapi ile ukiangalia? Hebu nitolee upuuzi wako hapa.
Jamani, si mnaona nantusi?
Ndio nakutukana pumbavu wewe.
Sasa ugomvi unaanzia nini?
Sio mjinga anataka kunisumbua mimi kunitibua lolala. Unataka kutibua majini ya kidigo, unanijua vizuri wewe.
Samahani jamani, ni ya kwangu. Samahani.
Vipi shoga yangu?
Haya, habari hizi za waje?
Uzijui au wataka kuombea shoga yangu?
Shoga yangu, naona sisi umbea hatutafuti, umbea wajileta wenyewe kwetu, unatutafuta, unatusaka. Yaje dada yule mkaka watu na chupi za kike.
Kwanza wewe utakuwa muongo wewe, kwani yule si mtoto wa kiume? Je, kama mwenyewe kamnunulia bebi wake?
Hey! Bibi wewe toka ulivyohamia nyumba hii ushawahi kumwona hata siku moja ingiza mwanamke?
Yeah. Kumuona kuongeza mwanamke bado, lakini huwezi jua. Mwenyewe labda kamnunulia mpenzi wake ikatokea bahati mbaya. Usipende kumnukuu mtu kwa vitu vya kuona.
Hamna, huwezi jua hapa wala huwezi mwezi. Shoga yangu, habari ni hiyo. Mimi hapa nina mwaka wa 4 toka nimehamia nyumba hii. Yule kijana sijawahi kumwona hata siku hii akaingiza mwanamke, wala sijawahi kumwona hata barabarani akisimamisha mwanamke.
Majanga.
Majanga si madogo.
Ni hiyo mvua manyunyu shoga yangu.
Itakuwa dada.
Mtihani. Sasa atakuwa na matatizo gani huyu?
Dunia hii shoga yangu, lakini hata wewe mwenyewe ukiangalia mundani vitoto vilivyokuwa vizuri vizuri vile kweli ashindwe kabisa.
Ashindwe hata kukamatia kimoja basi.
Ah!
Na ndio hiyo dunia rangi rangi ile shoga yangu.
Azo ile ana lile bibi we.
Halo.
Ubuyu huo.
Isijakuwa mvua ya manyunyu.
Mwenzangu itakuwa ya mawe.
Kitakuta mahonda hicho shoga yangu, kama hata kila atakonda.
Hoi, baadaye. Haya. Hapo vipi? Vipi hiyo vipi shoga yangu? Ha, oi. Mwamba, leo ndo kitaeleweka. Itajulikana ni mwanamume rijali au joka la kidisa au joka la mdimuni lililokaa kwenye ndimu zilizonawiri, watu washindwa kuchuma kwa kumwogopa yeye. Na wakati ukenda ukichuma hawezi hata kukudhuru. Lakini shoga yangu umekosea. Haya, toa hii bibi, niondolee na hii. Hapo sasa shoga yangu, mwanamume ukitaka kumtega ili ategeke lazima uvutie bwana. Mwanamke kuvutia, unakuwa kama sio mtoto wa mjini bwana, kama mtoto wa shamba, kama toka leo Lushoto. We vipi?
Hapo je?
Hapo babu, hapo mashallah. Leo ndo ataji kama kweli ni mwanaume rijali alotimia. Hapo hapindui wala hageuki. Na ukichelewa kidogo tu shogangu, naja kwa dirishani ile najasikilizia miguno. Wewe tena